A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mungu na Mtume Muhammad kumtakia rehma, katika wakati huu ndugu zangu, siku hii ya leo, hebu twendeni tukajifunze namna ya kutengeneza mafuta mazuri kabisa ya kurefusha nywele, mafuta ya kuimarisha nywele, mafuta ya kuzifanya nywele kuwa nyepesi. Mafuta haya yana uwezo wa kuondoa mba kichwani. Mafuta haya yana uwezo wa kurefusha nywele kwa kiwango cha 100%, tena kwa muda mchache kabisa, kwa siku zisizopungua 7 tu utaanza kuona majibu na majawabu kupitia mafuta haya. Sasa baada ya kupata kesi nyingi za watu wanauziwa mafuta ambayo si sahihi, hayafanyi kazi na wanatoa mapesa mengi. Sasa leo tukaona tuandae mafuta kwa mujibu ya wana wa chuoni, mafuta ambayo yamekwishafanya maajabu makubwa na yamewafaidisha wengi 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 katika kukuza nywele pamoja na ndevu kwa wanaume. Sasa wewe ambaye unapenda kuwa katika hali nzuri, kuonekana na nywele nzuri, nyepesi, ndefu, zilizojaa vizuri, basi hujakosea, kwa sababu hata Mungu katika Qur'ani sura ya pili, Suratul Baqara aya 222 inasema kwamba inna Allaha yuhibbu tawabin, hakika Mungu anawapenda wenye kutubia, lakini wayuhibbul mutatahhirin, na anawapenda wenye kujisafisha, wenye kujitaharisha, wenye kuwa smart kuanzia mavazi, ngozi, nywele zao, na kuhitaji marembo mazuri mazuri, mtu kuwa na nywele ndefu zilizokuwa laini, zilizokuwa imara, zilizojaa. Basi huku ni kuwa smart, na usmati Mwenyezi Mungu anaupenda kwa mujibu wa Suratul Baqara. Lakini pia Allah anasema walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, Mungu amemuumba mwanadamu katika umbo lililokuwa zuri kabisa kabisa. Sasa usiliharibu umbo lako, tengeneza nywele zako kama jinsi Allah alivyokuumba, nywele zako zipate kupendeza, zipate kuwa ndefu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha jamil yuhibbul jamal. Hakika Mtume anasema hakika ya Mungu ni mzuri na Mungu anapenda mambo mazuri mazuri. Sasa kama nywele zako ni hovyo hovyo, vurugu mechi, basi Mungu anakuwa hazipendi. Zifanye nywele zako kuwa ni nzuri sana. Hebu kwa kumalizia, ili tuanze katika maudhui ya mafundisho yetu, twende tukasikilize kisa hichi kutoka kwa Mtume. An Jabir radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Jabir, Mwenyezi Mungu amwie radhi, alisema qadima alaina Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam faraa rajula shaghiruhu thairu faqal, anasema Mtume alimuona mtu mwenye nywele zisizosukwa, yani nywele zisizoshikamana vizuri, hazijahifadhiwa vizuri, zimekaa hovyo hovyo, zisizotazamwa vizuri, yani ziko vurugu vurugu, ziko hovyo hovyo, hazikui, zimeshikamana, hazieleweki, yani ni nywele za ovyo ovyo, ngumu, hazina hali yoyote ya kujaa vizuri katika kichwa, ziko hovyo hovyo. Basi faqal, kisha Mtume akasema kuhusu huyo mwenye nywele zilivosambaratika, zilizovurugika vurugika, akasema ama kana yajidu hadha ma yusakkinu bihi sha'ruhu. Anauliza Mtume, hivi mtu huyu hakupata kitu cha kutengeneza nywele zake? Sasa hebu tazama, kumbe hata Mtume anataka watu watengeneze nywele zao zikae vizuri, zirefuke, ziimarike, ziwe laini, ziwe safi kabisa, zipendeze.
Na ndio maana ukimsoma Ibn Hajar anasema atajammulu la yudhamu au la yudhammu idha lam yuaddi ila muharram. Anasema kujipamba ni kitu kizuri maadamu hakikupelekei katika uharamu. Sasa hebu moja kwa moja twende tukajifunze namna ya kutengeneza nywele ziwe ndefu, ziwe zimeimarika, zijae vizuri katika kichwa na ziimarike vizuri kabisa. Na Uislamu haukatazi mtu kuzipamba nywele zake, kuziweka zikawa safi safi safi. Kitu cha kwanza ambacho kinapaswa kuweza kukifanya katika nywele zako ili zirefuke, kwanza kabisa upate mafuta yanayoitwa zaitu zaitun, azait zaitun, mafuta ya mzaituni, yale mazuri kabisa original mafuta ya mzaituni. Hatua ya pili, upate mafuta yanayojulikana kama mafuta ya nazi, mafuta ya nazi mazuri kabisa original mafuta ya nazi. Haya ni mafuta aina ya pili. Hatua ya tatu, upate mafuta yanayojulikana kama zaitu sedri. Asidri maana yake ni mafuta ya mkunazi. Upate mafuta ya mkunazi. Haya ni mafuta mazuri sana. Ama kwa hakika mafuta ya mzaituni ni mafuta bora sana katika kukuza nywele, kurefusha. Lakini mafuta ya nazi kadhalika yanasaidia kulainisha nywele na kuimarisha nywele na kutengeneza ubora wa mafuta. Lakini mafuta ya sidiri ambayo ni mafuta ya mkunazi, mafuta haya yanaboresha nywele, ni mafuta mazuri sana, yana asili ya kwenda kutengeneza asili ya kuotesha nywele katika maoteo ya nywele kwa haraka sana, tena ni malaini sana mafuta ya mkunazi. Alafu kisha mafuta yanayofuata ni zaitul kurfa. Upate zaitul kurfa. Mafuta haya kurfa bila ya shaka yanapatikana sana katika maeneo ya Eastleigh kwa kule Nairobi, japokuwa Tanzania pia yanapatikana, lakini sio sana sana, yanapatikana kwa uchache, lakini Eastleigh naona kwa kiasi kikubwa yanapatikana kwa kule Nairobi. Yanaitwa zaitul kurfa au mafuta ya al-kurfa. Pata mafuta haya al-kurfa, basi ni mafuta bora sana katika kuimarisha nywele na kuzifanya nywele ziwe ndefu, ziweze kukua kwa haraka sana. Ni mafuta mazuri mazuri mazuri, na haya tunaweza tukasema ni mafuta ya pili kwa ubora wa kuotesha nywele kwa haraka, ni mafuta ya pili kwa ubora wa kuzifanya nywele zinenepe ziwe nzuri, ni mafuta ya pili kwa kulainisha nywele na kuzifanya nywele zikae vizuri katika kichwa, ni mafuta namba 2. Ama mafuta ya mwisho ambaye haya ndiyo namba 1, the best of mafuta ya kuboresha nywele na kuotesha nywele kwa haraka sana katika kichwa cha mwanadamu pamoja na ndevu, ni mafuta haya ambayo hujulikana kama zaitu. Mafuta haya ambayo ni bora kabisa, bora zaidi, yanaitwa zaitul faijal, azait alfaijal, mafuta ya faijal. Lakini inawezekana jina hili ukaenda kuyaulizia watu wengi wakakwambia hatuyajui. Alfaijal ukiuliza katika falme za Kiarabu hujulikana sana, lakini faijal ukiyauliza katika kanda zetu za Afrika imekuwa ni mara chache kwa wanaoyajua mafuta ya faijal, na pengine wanayo lakini hawajui kama ndio zaitul faijal. Lakini hebu nenda katumie jina hili ambalo ndilo ismul maaruf, hujulikana kama zaitu shadhabu, azaitu shadhabu, mafuta ya shadhabu. Na kama si shadhabu basi sema zaitu sadhabu. Wengine huita shadhabu na wengine huita sadhabu. Mafuta haya ni bora sana, ni mafuta konki sana, na ndio mafuta namba 1 yenye kutisha, yenye hali ya hatari katika kukuza nywele. Ama kwa hakika mafuta haya yote, azaitu shadhabu ndio besti katika mafuta bora kuliko mafuta haya yote tuliyoyataja. Lakini mafuta yote haya, kila mafuta yana ubora wake na yamezidiana ubora. Haya mafuta utakachokifanya, utayakusanya yote kwa pamoja na utayaweka katika chombo kimoja yawe na ujazo sawa kwa sawa. Kama ni robo yawe robo, yote yawe robo. Kisha utayachanganya katika chombo kimoja. Ukishayachanganya katika sufuria, halafu utayatia kitu kinachoitwa utayatia dawa hizi. Dawa hizi utayachanganya na dawa hizi. Dawa ya kwanza inaitwa lemlo. Alemlo. Dawa hizi zinapatikana katika maduka ya masuala mbalimbali ya viungo. Katafute kitu kinachoitwa lemlo. Hiyo ni hatua ya kwanza. Cha pili, utakwenda kutafuta dawa inaitwa kalanji au kalonji au kalenji, yote ni majina ya dawa hii. Lakini dawa ya tatu utaenda kutafuta dawa inaitwa mastadi. Tafuta dawa inaitwa mastadi. Dawa ya nne utakwenda kutafuta dawa inaitwa flaxseed. Flaxseed. Hizi mbegu za aina nne hizi utakwenda kuzisaga kwa pamoja ziwe unga mwepesi kabisa, tena mlaini, poda kabisa. Alafu kisha utatia katika mafuta hayo, utayakoroga vizuri, kisha utakwenda kuyapasha katika moto yapate joto. Yani yapate joto, sio yaive wala sio yachemke, yapate joto, joto la moto. Joto ambalo hata ukitumbukiza mkono, ukitumbukiza kidole, unaweza ukatumbukiza kidole na ukatoa na hauungui, au unaweza ukachota hata kwa mkono, au unaweza ukajipaka muda huo huo na hayana shida, yanakuwa hayajachemka. Hapo sasa ndipo utachukua mfuniko, utafunika katika kile chombo chako. Kisha ukishafunika katika kile chombo, utayahifadhi mafuta yako sehemu isiyokuwa ya baridi, sehemu ya isiweke chini ya tiles. Aidha kama chini kuna tiles, weka hata juu ya nguo hivi. Yahifadhi mafuta yako yakiwa yamefunikwa, uyaweke kwa muda wa siku tatu. Yaweke kwa muda wa siku tatu yakiwa yamefunikwa bila kuyafunua. Baada ya siku tatu, yaweke kwa muda wa siku tatu, na kisha kila siku utakuwa unayakoroga. Yani asubuhi unayakoroga, unayaacha, usiku tena unayafunua, unayakoroga, unayaacha, kesho tena hivyo hivyo, asubuhi na jioni, kwa muda wa siku tatu. Kisha baada ya siku tatu, hiyo usiku wa tatu ndio unaweza ukayafunua, ukayakoroga, ukayahifadhi, ukayaacha kwa muda wa nusu saa au masaa mawili, yatakuwa yamekwisha jichuja. Halafu utachukua kitambaa safi kabisa, utakwenda kuyachuja yale mafuta vizuri kabisa. Ukishayachuja mafuta yako, haya mafuta yanakuwa tayari kwa ajili ya matumizi. Mafuta haya tumeyasoma katika ilmu za wanawachuoni, lakini pia ni ujuzi na ubora na elimu ambayo anayo dada yetu, dada Nasma, ambaye yeye ndiye amekuwa kinara wa kuweza kutufundisha namna ya kuyaandaa mafuta haya na kuyatengeneza mafuta haya. Sasa walillahi alhamdu, mafuta haya unaweza kutumia kwa kupaka katika ndevu zako pamoja na nywele zako. Kwa muda wa siku 7 tu utaanza kuona mabadiliko ya ukuaji wa nywele zako na kuimarika kwa nywele zako na kuzifanya nywele zako kuwa katika mustawa mzuri wa ulaini na kuwa katika mustawa mzuri wa kupendeza katika nywele zako ama katika ndevu zako. Sasa basi, kwa wale ambao pengine wako mbali na mazingira ya vifaa vya utengenezaji kama vile manunuzi ya mafuta, kwa sababu kuna watu wanaishi vijijini, sehemu ambako maduka kupata mafuta kama haya ni ngumu, basi wawaagize ndugu zao mijini wawanunulie vifaa waende wakatengeneze wenyewe. Kuna wengine pengine wapo katika nchi kama Marekani, Canada, sehemu kama hizo, kupata dawa kama hizi za unga tu ni changamoto. Basi pia wanaruhusiwa kuagiza ndugu zao wawatumie wakatengeneze. Lakini nje na hapo, pengine mtu anataka aandaliwe, apewe kitu ambacho kipo kamili, kimekamilika. Dada yetu Nasma bin Said, Nasma Salim Said, yeye yuko tayari na yuko radhi kuandaa mafuta haya, na sio yuko radhi tu, bali tayari anayo Mafuta haya na amekwisha yaandaa rasmi, anayo na yameandaliwa kwa yoyote ambayo anayahitaji mafuta haya, basi Nasma anayo, ameandaa. Wewe tu ni kumtafuta kwa namba zake za simu ambazo ni hizi unazoziona juu hapa. Utamwambia nahitaji mafuta haya. Anazo chupa za aina tatu. Chupa ya kwanza anauza shilingi 20,000, na chupa ya pili ni ndefu ndefu sana. Chupa ya pili ni chini yake kidogo, anauza shilingi 15,000, na chupa ya mwisho kabisa ni ndogo kiasi chake, anauza kwa shilingi 10,000. Na hapa katika bango lake la Nasma Salim Said, yeye Nasma Said amekuwekea mafuta ya mfano wa hizo chupa. Pembeni kabisa ndio hiyo chupa ndefu ya 20,000, na huku pembe nyingine ni hiyo chupa ndefu. Katikati amekuwekea kile kichupa kidogo cha shilingi 10,000. Ile ya katikati ya 15,000 hajakuwekea hapo. Walillahi alhamdu. Kwa yoyote ambaye anayahitajia mafuta haya kwa dada yetu dada Nasma, basi yuko tayari kuweza kumtumia popote pale alipo, na unaweza ukazungumza naye kama unataka kufanya pia biashara, akutengenezee mengi ya kibiashara. Lakini pia vile vile si vibaya kama utataka kuanza na mafuta ya kufanya test ili uone yanatendaje kazi, alafu ndipo uweze kufanya biashara kama unategemea kufanya hivyo. Inshallah mafuta haya ni bora, ni mafuta imara kabisa, ni mafuta super kwa wanaotaka wajifunze na wanaotaka kuyanunua kwa dada Nasma kumuunga mkono, pia wanaruhusiwa kuweza kuyanunua insha Allah. Piga simu kwa namba hizo unazoziona, aidha mtafute kwa WhatsApp au kwa simu ya kawaida mpate kuwasiliana na mambo yatapata kwenda safi, salama na mazuri kabisa. Usiache kusubscribe katika chaneli yetu pamoja na kushare, ili mradi na ndugu zako wapate kujifunza mambo mengi katika chaneli hii. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.